Na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu sana msikilizaji katika makala ya Haba na Haba. Makala hii inaangazia dhana utawala bora nchini Tanzania kwa kuileta mifano halisi ya maisha, changamoto na mafanikio. Jina langu ni Merigoret Richard.
Mimi ni Yusuf Mazim na karibu msikilizaji katika mada yetu ya leo ambayo inaangalia wajibu wa jamii katika kukabiliana na matumizi ya pombe kupita kiasi.
Sasa pombe yake nikinywa pombe tatu. Yaani pombe tatu ni zaidi ya bia tano.
Na kujadili hoja hii studioni tumemwalika Bi Marcela Francis Lungu, afisa ustawi wa jamii kutoka chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA, wanaendesha kampeni za kukabiliana na matumizi ya pombe. Tuko pia na Salum Hussein ambaye ni mwananchi aliyeacha kabisa matumizi ya pombe. Huyu alikuwa akitumia pombe kupita kiasi, na tutamsikia baadaye Bwana Edward Mwakagile ambaye ni mchumi, na hapa studioni pia tuko na Dr. Faustin China, huyu ni mwanasaikolojia. Karibuni sana.
Asante.
Unaweza kuchangia maoni yako katika makala hii kwa kutuma ujumbe kupitia 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook kupitia BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba. Na huko tumekuuliza, je, kwa namna gani unawajibika kuepusha matumizi ya pombe kupita kiasi?
Nilikuwa nakunywa pombe, nikaja nikapigwa, wakanikuta mkono, lakini nateseka tu Mungu.
Takwimu za shirika la afya duniani WHO zinaonyesha kuwa kumekuwa na ongezeko kubwa la watumiaji wa pombe ulimwenguni, ambapo asilimia 53 ya watu duniani wenye umri wa zaidi ya miaka 15 wanatumia pombe. Lakini kufahamu hali ikoje kwa Tanzania, tumsikilize Dr. Joel Francis ambaye ni mtafiti kutoka Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR. Hawa walifanya utafiti juu ya unywaji wa pombe nchini Tanzania.
Ukubwa wa matumizi ya pombe inategemea ni kitu gani ambacho unataka kuzungumzia, inategemea ni definition ipi ambayo unataka kuitumia. Kwa hiyo kwa utafiti ambazo tumefanya sisi kwa vijana, katika utafiti huo tuliona kwamba kwa vijana wa vyuo vikuu, wanaume walikuwa asilimia 70 walisha kunywa pombe, wamewahi kunywa pombe maishani. Wasichana asilimia 47. Kwa hiyo na hali ya unywaji wa pombe ilikuwa katika makundi yote, wanaume walikuwa wanakunywa pombe zaidi ya wanawake.
Tumesikia ukubwa wa tatizo la unywaji wa pombe kupita kiasi nchini Tanzania kutoka kwa mtafiti huyu wa taasisi ya utafiti ya NIMR. Nije kwako Marcela, unatathmini vipi ukubwa wa tatizo hili kulingana na takwimu ambazo tumesikia kwa mtafiti huyu?
Asante. Tatizo lipo kubwa.
Kwa sababu ni ipi wanakunywa pombe pengine tusaidie?
Sababu ziko nyingi, nategemea, lakini watoto wengi unakuta chini ya miaka 18 unakwambia kwamba nilionjeshwa na mzazi. Baba akamtuma mtu kanunue pombe dukani, akirudi anamuonjesha kidogo, anamuonyesha. Wengi inakuwa ni hivyo, lakini unakuta wengine inafika umri fulani magroup Makundi ambayo amejiingiza.
Makundi.
Kwa hiyo inategemeana na mtu aliishi kwenye mazingira gani katika ukuaji ndio kasababisha aweze kuanza masuala mazima ya pombe.
Salum, wewe ulikuwa ukitumia pombe kupita kiasi na sasa hivi umeacha. Kwa nini ulikuwa unakunywa pombe?
Nilikuwa nakunywa pombe, kwanza kikubwa sana ni makundi.
Ulianzaje? Unaweza kutupa kwa kifupi sana ulivyoanza kunywa pombe?
Kama sisi mara nyingi sana wazazi wetu kwanza walikuwa wauzaji wa pombe za kienyeji. Sasa wakati tupo bado wadogo, tukiwa wasumbufu nyumbani, wakati wazazi wanafanya kazi zao, wanaona tunawasumbua, basi wako tayari kutupa pombe, tukichangamka tukilala, basi na wao huko ndio wapata nafasi ya kufanya kazi majumbani.
Wewe na nani mmeathirika kwenye familia? Mlikuwa mmeathirika na unywaji wa pombe kupita kiasi kwenye familia yako?
Tupo kama wawili watatu. Mimi peke yangu nimejitoa katika grupu hilo, niko sasa hivi nimeachana kabisa na pombe hizi.
Marcela, mmekuwa mkifanya kampeni za kukabiliana na matumizi ya pombe.
Ndio.
Kwa nini bado watu wanaendelea kunywa pombe kupita kiasi huku kampeni hii bado ikiwepo?
Sababu zinakuwa ni nyingi, siwezi kusema sababu moja kwa moja ni hii, lakini kila mtu akija pale mnywaji wa pombe anakuwa na sababu yake.
Pombe hutumika katika shughuli mbalimbali za kijamii barani Afrika, iwe kwenye harusi, misiba, watoto kuzaliwa na nyinginezo. Lakini hakuna shaka kuwa matumizi ya pombe kupita kiasi yana madhara makubwa. Mwandishi wetu Grace Munua kutoka Kilimanjaro ana maelezo zaidi kupitia taarifa yake hii.
Ni katika kilabu cha pombe za kienyeji cha Bwana Elia Marike, wilaya ya Rombo, eneo la Mamsera. Kuna wateja wanapata mbili tatu. Unaitwa nani?
K4 nakunywa pombe inaumiza tumbo.
Ehe, na madhara gani? Kwa hiyo pamoja na kwamba inakuumiza tumbo lakini unakunywa.
Ikiniumiza tumbo kana maji hapa sio mazuri, nachukua maji ya Kilimanjaro nachanganya, nachemsha na kunywa, natoa ule uchafu tumboni, moto natoka.
Lakini kuna baadhi ya wengine walikuwa wanakunywa lakini hivi sasa wameacha. Niko Mengeni Kitansha ambapo hapa niko na Bwana Felician John Kavishe. Unywaji wa pombe ile umekuathiri kwa namna gani?
Mimi nilikuwa nakunywa pombe, nikaja nikapigwa, wakanikuta mkono, lakini nateseka tu Mungu. Nimeharibu maisha yangu yote, nikakosa na mke mama yake na huyu ndifunga naye ndoa. Nilipofunga naye ndoa nikakosa naye, tumefungua duka kubwa kabisa, lakini ile maji nimeharibu mimi mwenyewe kwa ajili ya pombe. Mambo ya pombe sitaki tena kabisa. Mi nataka niishi maisha mazuri.
Kutoka Mamsera ni mwendo wa robo saa mpaka kwa mwenyekiti wa kitongoji.
Naitwa Jerome Just Mtenga na kitongoji changu ni hiki hiki cha Tia.
Na wajibu wenu ni upi katika kupunguza unywaji wa pombe kupita kiasi?
Wajibu wetu sisi ni kuhamasisha tu. Mtu kama anapatikana anakunywa pombe kabla wakati uliopangwa, ni lazima atapata adhabu ya kutozwa shilingi 50,000.
Na kwa nini watu wanaendelea kunywa kama elimu hiyo wanayo?
Watu wengine hunywa wakiwa wanadai kwamba hiyo ni burudani. Hata mimi baada ya kazi napata kidogo, chupa moja hainipigi chenga au mbili.
Kutoka Rombo Mamsera hadi hospitali ya rufaa ya mkoa Mawenzi, Daktari Ingebetus Mafikiri anaeleza athari za moja kwa moja za unywaji wa pombe.
Ile tendo cha kunywa pombe mara kwa mara ina maaffect, hapendi kula chakula, anakuwa na matatizo ya akili kama vile kupata kifafa, seizure disorder, anakaa tu anacheka tu kumbukumbu inapungua, alafu hata kongosho naye inakuwa haifanyi kazi vizuri.
Tumemsikia Grace kutoka Kilimanjaro na taarifa yake hii. Tuje kwako Dr. Faustine, pengine kwa ufupi, tumesikia madhara ya kiafya kwa dokta kutoka hospitali ya mkoa ya Kilimanjaro. Kisaikolojia inaweza kumwathiri kwa namna gani mnywaji wa pombe kupita kiasi?
Asante ndugu mtangazaji. Pombe ina madhara mengi sana, lakini kwa ufupi tu madhara ya kisaikolojia ni makubwa. Akiacha kunywa pombe anahisi amekosa furaha, kwa mfano anakuwa na huzuni, hawezi kuwa na amani, hawezi kuwa na raha mpaka anywe pombe. Sasa kuendelea kunywa pombe, kuna vitu vingi vinatokea, kama alivyosema daktari hapo kwamba kunakuwa na tatizo la watu kupoteza kumbukumbu, lakini tatizo lingine ni kutokuwa na maamuzi mazuri. Kwa upande wa jamii yake matatizo ni makubwa, kwa sababu mtu anapokunywa pombe kwa ataleta shida kwenye familia, ataleta shida ndugu wa karibu, lakini pia atakuwa na shida hata kufanya shughuli zake za kumuingizia kipato.
Biashara ya pombe si haramu kwa sheria za Tanzania. Na pamoja na madhara hayo tuliyosikia, bado biashara hiyo inaendesha maisha ya familia nyingi. Biashara hii inaanza kwa watengenezaji, wauzaji, wasambazaji na wanaozalisha nafaka zinazotumika kwenye utengenezaji wake. Mwandishi wetu Steven Kanyefu kutoka Shinyanga anamleta Bi Asha Hamisi ambaye anasema ameweza kujenga nyumba na kusomesha watoto wake kwa biashara hiyo ya pombe.
Nimetembelea katika moja ya kilabu cha pombe za kienyeji kilichopo kata Ibinzamata katika manispaa ya Shinyanga, na hapa napokelewa na kelele za wanywaji wa pombe za kienyeji pamoja na muziki. Na mwenyeji wangu katika kilabu hiki ni Bi Asha Hamisi ambaye yeye ni mwandaaji na muuzaji wa pombe ya kienyeji aina ya Komoni, na ni miongoni mwa wale waliofanikiwa kwa kiasi fulani kutokana na uuzaji wa pombe za kienyeji.
Biashara hii ni nzuri kwangu kwa sababu inaniingizia manufaa katika familia yangu. Kwanza kabisa nimejenga nyumba, kulisha familia, kusomesha watoto wawili, mwingine form 4, mwingine form 2 na matumizi mengine mbalimbali ya kifamilia.
Kwa siku unaweza kuuza kiasi gani cha pombe?
Kwa kipindi cha nyuma kabla ya majanga kutokea, ilikuwa ni mapipa matatu, pamoja 80,000.
Kwa tukifanya mara tatu kama 200,000 na ngapi na 40 hivi. Baada ya mazungumzo na Bi Aisha, nasogea pembeni yangu hapa, naona kuna vijana pamoja na wazee wakitumia pombe hizi na wengine wanasema ni waongeze.
Sita buku.
Nataka hii ya kwenye chupa na mimi nionje kidogo nione ladha yake koje. Yeah.
Ya basi unaruhusiwa.
Right.
Unaruhusiwa.
Mmoja kati ya watumiaji wa kilevi hiki ananieleza sababu zinazomvutia kuja eneo hili mara kwa mara kwa ajili ya kujiburudisha.
Sasa pombe yake nikinywa pombe tatu. Yaani pombe tatu ni zaidi ya bia tano.
Sawa, baada ya kusikia taarifa hii ya mwandishi wetu Steve Kanyefu kutoka Shinyanga, tunaungana sasa na mchumi Valentino Vedasto. Valentino, je, watu waendelee na maisha yao kwa biashara hii licha ya athari zake kama ambavyo tumesikiliza hapa taarifa ambayo huyu mama amejenga anasomesha kwa ajili ya biashara hii?
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba watu waendelee na tabia ya unywaji wa pombe au uuzaji wa pombe. Tuchukulie mtu anatumia bia 4 kwa siku, ni shilingi 10,000 ambayo anaweza akafanya akaiwekea kwenye uwekezaji na akaweza kufanya biashara ndogo ndogo ambayo inaweza kumuingizia kipato hatimaye na pia kuweza kuendeleza uzalishaji wa nchi.
Tumemsikia mchumi. Kwako labda Marcela utusaidie kwa uzoefu wako, tuseme mataifa mengine wanafanyaje kukabiliana na matatizo haya ya unywaji wa pombe kupita kiasi? Huku inawasaidia, huku ina madhara.
Kwanza, cha kwanza kikubwa ni sera ambayo Tanzania hatuna. Ukiangalia nchi za jirani, Kenya wana sera ya pombe ambayo inaongoza, lakini Uganda wapo katika draft, sisi hatuna. Unless uende kwenye labda kwenye wilaya kwa kuna sheria zile ndogo ndogo au mkoa, lakini sera ya pombe kama sera na sheria ambayo inatuongoza ya nchi haipo kabisa.
Na hii unadhani mwarobaini kabisa wa matatizo haya?
Sio mwarobaini kabisa, lakini itasaidia.
Marcela, unafikiri serikali ina wajibu wowote katika hili tunazungumza hapa?
Serikali ina wajibu mkubwa sana, kwa sababu kabla ya hapo zamani ilikuwa hamna sheria ambayo ilisema kwamba kuna limitation ya kunywa pombe muda gani. Watu walikuwa wanakunywa tu muda wote, lakini imeweza kupiga hatua kuweka kwamba kipindi cha muda wa kazi hairuhusiwi kunywa pombe, na hata ufunguaji wa mabaa na sehemu za starehe siku hizi kuna limitation ya muda. Kwa hiyo tayari ni hatua imepigwa. Kwa hiyo bado mimi ninaamini kwamba swala la pombe lichukuliwe kama masuala mengine, mfano madawa ya kulevya, kuangalia upande wa sheria, lakini kuhakikisha pia jamii kwa ujumla inaangalia haya masuala ya pombe kwamba yana madhara makubwa kama madhara mengine.
Msikilizaji wa Haba na Haba, tunakukumbusha hoja ya leo ni wajibu wa jamii katika kukabiliana na matumizi ya pombe kupita kiasi, na kwenye mitandao yetu ya kijamii huko tumeuliza kwa namna gani unawajibika kuzuia matumizi ya pombe kupita kiasi. Halima Kasim anakusomea ujumbe wako.
Basi na tuanze na ujumbe wa Ailed Herman, yeye anatoka Mabira, Kyerwa, Kagera. Anatuambia kwamba yeye kujiepusha na hili huwa anapanga bajeti maalum. Swalehe Kea anasema kudhibiti hali hii ni kuwa na sheria kali ambazo zitatumika bila kuchekea mtu. Bora kusiwe na ufisadi wa hongo kwa kuzifata sheria itakayowekwa ya kutokunywa pombe kiholela. Enoki Mbuya wa Marangu, Moshi, Tanzania, kwa upande wake anasema alijitahidi sana kupunguza makundi ya vijana wanywaji pombe na alifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Anasema yeye ni mfano. Ujumbe wa mwisho, Sombi Mtemi wa Singida, Tanzania, anatueleza yeye si mnywaji wa pombe, lakini huwa anawaepusha baadhi ya marafiki zake na kunywa pombe. Huwa anawachukua anaenda nao kufanya kazi ngumu.
Asante Halima Kasim kwa ujumbe huo wa msikilizaji. Muda mfupi uliopita tumesikia kuhusu suala la uwajibikaji wa jamii katika kukabiliana na matumizi ya pombe kupita kiasi. Nimekutana na Isa Mwambashi. Yeye ni mwananchi ambaye kwa miaka zaidi ya 10 anapambana kuacha kunywa pombe kupita kiasi, lakini anashindwa.
Tatizo ni kwamba ni uzoefu ambapo nimejaribu kunywa kwa tangu siku nyingi.
Uko kwenye jitihada za kuacha, unatumia mbinu gani kuacha?
Kwa kweli sasa hivi mbinu ambazo najaribu kuzitumia ni kwamba najishughulisha sana na baada ya ule muda wa kazi. Mara nyingi imebidi niweze kupata vile vile nafanya mazoezi, lakini bado still ile kiu nakuwa nayo.
Na kwa kiwango gani unakunywa?
Natumia bia nyingi, almost karibia bia 10 Yeah.
Kwa siku. Unashindwa kulala kabisa?
Si usingizi sipati. Yaani nisipokunywa sipati usingizi kabisa.
Kwa hiyo kila siku lazima unywe?
Almost karibia kila siku.
Na inakuathiri kwa namna yote unavyodhani?
Naamini hivyo, inaniathiri kwenye mambo ya maini, ikishirikiana pia na moyo. Yeah.
Na unakwenda kupima unajiona hivyo?
Huwa nafanyaga check up kila baada ya muda fulani.
Umejaribu kuona wataalamu na wanakuambiaje labda?
Wataalamu ni vile vile tu wanajaribu kuniambia kwamba nipunguze, nitumie kwa kiasi. Kwa hiyo kwa sasa hivi najitahidi sana kuacha, lakini bado.
Na matumaini unayo, kuna siku nafikiri kwamba unaweza kujikuta haunywi pombe kabisa?
Matumaini ninayo. Yeah.
Tumesikia maelezo haya Mwambashi, mwanasaikolojia. Mwambashi anaona wajibu wake, anajaribu kuacha lakini anashindwa. Watu wa aina hii wanapaswa kufanyaje? Wanasaidiwaje?
Yeah.
Mwambasha anashindwa kuacha pombe kwa sababu tayari tunasema yuko addicted, yani ameshatawaliwa na hiyo pombe.
Na kiakili.
Yani mwili unahitaji, anakuwa kama anasikia kiu nini, physical dependence inaitwa. Lakini kisaikolojia hawezi kuwa na amani, hawezi kuwa na raha, hawezi kufurahia maisha bila pombe.
Unamsaidiaje?
Sasa mtu wa kumsaidia kwanza, nashukuru hata yeye ameanza kuonyesha nia kwa jinsi alivyokuwa anaongea kwamba yani na mimi mwenyewe natamani kuacha, niambia nipunguze. Kwanza, kitu cha kwanza inabidi mnywaji mwenyewe ajitambue, ajue kwamba mimi kweli nahitaji kuacha pombe. Baada ya hapo anahitaji watu wa kumsaidia. Zipo njia mbalimbali. Kwa mfano, kuna upande wa kutibu, kumtibu, lakini msaada pia wa kisaikolojia, aambiwe, afunuliwe kwamba bana, hii pombe sio nzuri, aelezwe na apewe mbadala. Kama alikuwa anatumia jioni kwenda kukutana na marafiki kunywa pombe, mbadala wake anaweza kutafuta kingine cha kufanya hiyo jioni ikifika.
Umezungumzia kiwango cha kunywa pombe kupita kiasi. Tumsikilize hapa Dr. Joel Francis, mtafiti kutoka Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR, anaeleza kiwango halisi kinachopaswa kunywa pombe binadamu.
Kuna vipimo ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuona kama mtu anakunywa pombe kupita kiasi au la. Wanawake na wanaume kuna viwango tofauti. Kwa hiyo maximum kwa mwanaume huwa wanasema ni vinywaji 4, ni gramu 40 za pure alcohol, na mwanamke au wakina mama ina maana ni gramu 30.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Yapo baadhi ya maeneo nchini Tanzania wananchi wamekuwa hawapendezwi na unywaji wa pombe kupita kiasi. Huko Dodoma, wananchi wamekubaliana wao kwa wao kutozana faini kwa mtu ambaye anakutwa na kunywa pombe, na hilo limesaidia kupunguza kasi ya unywaji wa pombe katika eneo hilo. Mwandishi wetu Victor Makwao kutoka huko ana taarifa zaidi.
Si rahisi kwa jamii nyingine kuweza kuamini kuwa kumtoza mtu faini kwa suala la unywaji wa pombe inaweza kusaidia kudhibiti watu kuacha kunywa pombe. Lakini katika mtaa wa Karume ndani manispaa ya Dodoma, jambo hili limewezekana kwa kiasi kikubwa. Wananchi wa eneo hili wanazungumziaje swala hili?
Kwa jina naitwa Esther Molel. Tumefanya hivyo kwa sababu kwa muda huu pesa ni ngumu sana. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo kunanilia kulipa faini. Mtu akishafikiria faini basi atajimudu na kujidhibitisha kwamba mimi sitaweza kwenda kunywa pombe mahali popote. Hii hela ambayo naenda kunywa pombe ni bora nikahifadhi, nikaifanyia maendeleo.
Vitu ni kwamba watu walikuwa wanalewa hovyo, alafu wanazungumza maneno ya hovyo na kuweza kushika watu hovyo, kuiba tokana na ulevi.
Na msikilizaji, mara baada ya kuzungumza na wananchi, na lazima kuweza kumtafuta kiongozi wa eneo hili ili aweze kutuambia utaratibu huu hapa wa utozaji faini wameuanza lini.
Ndugu mtangazaji, mimi naitwa Matuga Kiatia, mwenyekiti wa mtaa wa Karume. Utaratibu huu umeanza rasmi kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2015 baada ya kuona kwamba maeneo mengi kulikuwa na vijana ambao wamejiingiza sana na masuala ya ulevi, wa kunywa pombe kupindukia, na ninashukuru kwamba Mwenyezi Mungu kwamba amesaidia, wengi wamejaribu kuitikia mwito huo, na sasa hivi masuala ya kunywa pombe ya kulewa sana yameshakwisha.
Msikilizaji, nimefika nyumbani kwa Bwana Hassani Mndeme ambaye ni mmoja kati ya vijana ambao walikuwa wanajihusisha na utumiaji wa pombe kupita kiasi, lakini kutokana na faini ameamua kuacha na kujihusisha na mambo mengine. Kutozwa kwa faini umekuchukuliaje?
Kutozwa kwa faini kwangu kumenisaidia kuacha pombe, maana nilikuwa nakuja natoa faini 20,000, 10,000, 15,000, 50,000. Imenisaidia kuacha pombe.
Asante Victor kwa taarifa hiyo inaonyesha uwajibikaji wa jamii kwa unywaji wa pombe kupita kiasi.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Tumalizie na Hussein, sasa hivi umeacha kunywa pombe, unawajibikaje kuwasaidia wenzako pia ambao ulikuwa kunywa nao kwa zamani waache kunywa pombe?
Ndio. Uzuri kwanza wanipokea vizuri sana na makundi mengi sana vijana wenzangu. Wengine wanaingia na kutoka, wanaingia kutoka. Lakini punde nadhani tutakuwa pamoja wengi.
Umefanikiwa kwa kiwango kikubwa nafikiri.
Ya, kwa kiwango kikubwa tunaelekea.
Kama wangapi wameacha? Kama wangapi wameacha hivi?
Wapo kama 7 hivi mpaka sasa hivi katika kundi letu.
Hatua hiyo.
Wapo kama 7 ambao nipo nao sambamba wananifuata mimi.
Asanteni sana sana sana, tunawashukuru kwa kufika studio. Bi Marcela Francis Lungu, afisa ustawi wa jamii kutoka Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA, ambao wao wanaendesha kampeni za kukabiliana na matumizi ya pombe. Lakini pia tulikuwa na Dr. Faustin China, mwanasaikolojia, Salum Hussein, mwananchi aliyeacha kabisa matumizi ya pombe, lakini pia mchumi Edward Mwakagile. Asanteni. Tumejadili hoja kuhusu wajibu wa jamii katika kukabiliana na matumizi ya pombe yaliyopita kiasi, lakini serikali imetajwa kuwa na wajibu pia katika hili.
Na
Mimi naitwa Dr. Norman Sabuni, mratibu wa afya akili na dawa za kulevya.
Dr. Norman, kwa nini hakuna sera ya pombe mpaka leo licha ya umuhimu wake?
Sera ya pombe iko katika hatua za mwisho ili kuweza kutoka na kuanza kutumika. Kwa nini kuna sera? Kwa sababu tunaona kwamba pombe inachangia sana kwenye magonjwa especially yasiyo ya kuambukiza. Na hii sababu ya kuongezeka kwa matumizi ya pombe, kwa hiyo serikali ikaamua kutuwe na mkakati ambao sera ambayo itaongoza katika itakuwa na mikakati ya kuweza kupunguza matumizi ya pombe.
Itapunguza kwa namna gani?
Kupunguza kwanza ni kitu kikubwa zaidi ni kuelimisha wananchi madhara ya matumizi ya pombe, hasa tukilenga kundi la vijana. Kwa hiyo tunataka tujaribu jinsi gani hili hizo matangazo yaweze kutoka kwa wakati ambao kundi hili halitakuwa linayaona, au pasiwe na matangazo karibu na shule, au pasiwe na matangazo karibu na hospitali, au karibu na sehemu ambazo watu huwa wanakutana, especially vijana.
Umezungumzia hili swala la uuzaji wa pombe. Serikali tunaona kabisa kwenye bajeti yake inakuwa ikitegemea pombe kama chanzo kikubwa cha mapato. Wakati huo huo tunataka kuidhibiti tena pombe, watu wasiwe wanakunywa pombe kupita kiasi. Tunauianisha vipi hayo masuala?
Kuhusu swala la mapato ya serikali na matumizi ya pombe, nadhani sio tatizo kubwa, kwa sababu tuseme kwa mfano pombe inalipiwa kodi kama bidhaa zingine zote. Kitu cha msingi ambacho kinaweza kufanyika labda kuongeza kodi ya pombe. Uongezaji wa kodi ya pombe utafanya pombe nayo bei ipande. Kwa hiyo hata mtu ambaye anakwenda kunywa pombe, pombe ikiwa kidogo bei yake juu, hataweza kunywa zile bia nne ambazo amezoea, atakunywa bia mbili. Kiwango ambacho hakina madhara pamoja na kuipatia serikali mapato.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, hivi karibuni serikali imeanza kuchukua hatua ya kuvibaini viwanda bubu vya pombe ambazo zinatiliwa mashaka na usalama wake kwa wanywaji, kama anavyoeleza hapo waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji nchini Tanzania, Charles Mwijage.
Hili swala tumekuwa tukilifanya kwa zaidi ya miezi 5. Tunajua madhara yake ni nini, tunajua nini kinachofanyika, tunajua tunapoteza nini. Kwa hiyo ni zoezi endelevu.
Pamoja na hayo, viwanda hivi vimeajiri watu, lakini pia vinalipa kodi. Pamoja na hayo pia pombe ambazo zinazalishwa pia zina athari kwa mnywaji wakati mwingine. Mnawekaje uwiano wa mambo yote haya?
Sasa kama kadogo anakunywa, unampeleka shule alafu anakunywa kiroba apati elimu, siwezi kukompea na kodi, siwezi kukompea na kodi. Lakini nikueleze ukweli kwamba kiwanda ambacho kinakwepa kodi, sijui kama hata na ajira zipo, hakuna ajira. Tunataka viwanda viweze kutoa ajira, viwanda vizalishe bidhaa zenye ubora kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya nchi na kuuza nje ya nchi, lakini viwanda vilipe kodi. Kiwanda kwangu mimi, kiwanda kina sifa tatu, na hizo ndo sifa tatu: ajira, bidhaa yenye ubora, na tatu, kodi kwa waziri wa fedha na mipango.
Kwa maelezo hayo ndio tumefikia mwisho wa muda wetu katika makala ya Haba na Haba. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Yusuf Mazim, nilikuwa na Mary Goretti Richard hapa. Asante kwa kuwa nasi na kwaheri kwa sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata